E bwana, yule dada ambaye tulimzungumzia kwa juujuu juzi, aliyedanganya umma kwamba yeye yupo amedondokewa na kifusi Kariakoo hivi juzi.
Mm. Kifusi. Astaghfirullah, astaghfirullah,
Astaghfirullah, astaghfirullah,
Yani
astaghfirullah.
astaghfirullah.
ni
Bwana, huyu dada hajapatwa na lolote, ni muhongo, ni muongo, ni muongo kwelikweli.
mzima
Mm.
Hebu tumsikilize mashahidi ambao wanafahamu walimfollow huyo dada enzi na enzi, huo mkasa.
huo mkasa. Roger Kiss.
Okay.
Kwa sakata la huyu msichana ambaye anaitwa Binti Muhammad, yeye alikuwa anasema kwamba amefikiwa na kifusi kule chini, lakini baada ya hapo akasema kwamba ametoka salama, ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Baadaye akaingia live kwenye TikTok yake. Mdada mmoja anaitwa Zanzibari, anafanya kazi Zanzibar, anasema ni mwandishi wa habari Zanzibar, akawa amejoin kwenye live yake. Alipojoin akarequest, akampandisha, akamuuliza, ndugu yangu, pole kwa matatizo. Akasema mimi ni ndugu yake mgonjwa amelala. Akamuuliza, hebu tuambie alitokaje tokaje? Akasema kwamba alitolewa kinyemela nyemela kwa sababu pale kulikuwa na watu wengi sana. Unaona, akamuuliza walitolewaje kinyemela wakati wagonjwa wote walipelekwa hospitali na tuliwaona kwenye media tofauti tofauti, na waliofariki tulisikia habari zao, huyu alitolewaje? Unaona, yule msichana sasa alivyoona maswali yamekuwa makali akawa na sita. Alafu pale chini kwenye comment section, mimi wakati huo niko kwenye comment section pale chini nawasikiliza, akasema mimi ni mchekeshaji. Basi baada ya hapo sasa alivyoona maswali ni mengi, aka end live yake akashusha yani. Sasa yule dada Zanzibari aliposhuka kwenye ile live akaenda kufungua na yeye live yake ili kumaddress huyu mtu, inakuwaje ametoka kinyemela alafu sisi kwenye vyombo vya habari hatujamuona, wakati wagonjwa wote hospitali zote ambazo wamepelekwa wagonjwa tumewaona, alafu yeye hajaonekana, anasema kwamba ametolewa kinyemela. Unaona, dada Zanzibari pale akawa anamuaddress yule mtu, na mimi nikaingia kwenye live ya dada Zanzibari nikarequest akanipandisha, tukawa tunalizungumzia hilo. Sasa watu baada ya kusikia hivyo sasa ndio wakaanza kupunguka nini masikio kwa haraka haraka pale, mtu haukuweza kujua kwa sababu kila mtu alikuwa ametaharuki kutokana na ile athari ya Kariakoo. Hakuweza mtu kumgundua kwamba huyu anaongea uongo au vipi, na huwezi kumgundua mtu anaongea uongo kwa sababu ile ni janga la kitaifa. Basi mwisho wa siku tukawa tunaliongelea hilo swala, watu wakajaa pale, wakina Asma Majidi alipanda pale, tukawa tunaliongelea hilo, unaona. Alafu wakati huo sasa aliposikia kwamba yule msichana sisi tunamuongelea, yani inaonekana kwanza ana namba nyingi, alafu pia ana account nyingi za TikTok.